Na sasa mimi nataka tuketi chini na nyinyi. Nimependekeza ya kwamba nataka tuketi chini tuongee uchumi na maendeleo. Tumeongea siasa miaka nyingi bwana, si ndio? Si tunajua vile ya kufanya siasa. Siasa sisi ndio mafundi, lakini sasa tunataka kupeleka ufundi yetu kwa uchumi na maendeleo. Tusiwe tu mafundi wa siasa, ama namna gani? Tunaelewana? Jambo la pili nilikubaliana na nyinyi ni kwamba nitashughulikia elimu ya watoto wetu. Elimu ilikuwa na matatizo, hatukukuwa na walimu wa kutosha, hatukuwa na madarasa ya kutosha, CBC ilikuwa na matatizo, funding model ilikuwa na matatizo. Leo nasimama mbele ya Wakenya kuwaambia matatizo ya madarasa, tumejenga madarasa 23,000 mpya na tunaendelea. Walimu, tulikuwa na pengo ya walimu 116,000. I can stand here confidently. Sasa tumewaajiri walimu 100,000. Tunaajiri walimu 20,000 mwaka huu. Ile pengo tulikuwa nayo ya 116,000 teachers shortage, today we are going to complete that gap in this recruitment. CBC ilikuwa na matatizo, haikuwa inajulikana ni huku ama ni kule. Tumenyorosha CBC, sasa inajulikana taratibu yake inaendelea namna gani. Funding model ya university zetu na TVET na KMTC tumerekebisha. Saa hizi sheria iko bunge, tumesema mtoto wa Kenya yeyote ambaye atasoma university, TVET na KMTC, tukienda mbele from next year tutahakikisha kila mtoto anapata funding ya kutosha na hakuna mtoto tena atakosa pesa ya kusoma akienda vyuo vikuu. Jambo la tatu nilikubaliana na nyinyi ni kwamba nitashughulikia kilimo. Kilimo leo, pale nyuma tulikuwa na matatizo mara nne. Ya kwanza tulikuwa na wakora na matapeli na brokers walikuwa wamejazana kwa kahawa, kwa sukari, kwa fertilizer. Tulikuwa fertilizer na seeds. Tulikuwa na shida ya maneno ya masoko. Today I can stand before the people of Kenya. Wale mnatoka Western Kenya, sukari ambayo ama miwa ambayo ilikuwa inangojewa kulipwa miezi 6, miezi 9, kila mkulima akipeleka miwa yake leo, baada ya siku 10 anapata pesa yake kwa account. Wale brokers walikuwa wanatusumbua pale, tuliwafukuza wote. Wale makatel na matapeli walikuwa wanasumbua wakulima wa miwa, tumewashughulikia. Wale wanapanda kahawa hapa bwana, kama kina Mwangi huyu kutoka Murang'a, wale wanatoka hapa Murang'a na wapi mahali ya kahawa, kahawa ilikuwa inauzwa 50 shillings per kilo kwa sababu brokers walikuwa wamejazana huko ndani. Tumenyorosha mambo ya kahawa, leo kahawa inauzwa 120, 150 shillings per kilo. Juzi kwa sababu ya ile reforms tumefanya kwa mambo ya kilimo, tuliteremusha bei ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500. Tumehakikisha ya kwamba hiyo mbolea inapatikana kwa kila mwananchi. Ndio tumetengeneza database, tumesajili wakulima wote. Hatukukuwa na orodha ya wakulima. Leo tuko na 7.2 million farmers registered. Na ndio sababu we can do our interventions, we can carry out our interventions on the basis of data we have collected. Wengine hawajui ni kwa sababu gani tuna register wakulima. Wanasema kwani wakulima ni watu wana register kwa sababu ni registration bureau. Akili, akili my friend, tumia akili. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu kama hauna data, you cannot scientifically provide interventions.
You need knowledge. Interventions must be carried on the basis of data, on the basis of information. Information is critical. We are in an information age. That is why our fertilizer is being distributed on the basis of vouchers that are digital, vouchers that are sent to farmers. Ndio tumeondoa wale wakora wote, kwa sababu leo kila mkulima ako registered. Kwa sababu hiyo, Kenya sasa ni nchi number 1 kwa bara ya Afrika kwa kuzalisha maziwa. We are today the largest producers of milk in our republic because of the interventions we have done in our livestock sector. Na tunaendelea na kushughulika na hiyo maneno. Mimi pia nilikubaliana na nyinyi ya kwamba nitabadilisha mambo ya afya. Ile NHIF ya zamani ilikuwa ya watu wachache, watu ambao wako na kazi, watu wako na uwezo, watu wako na pesa, ndio walikuwa pale kwa NHIF. Mimi nikasema katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema afya ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali ni wa dini gani, ako na kazi, ako na uwezo, ako na pesa, kila Mkenya. Na leo mimi nafurahi, nasimama mbele ya Wakenya, ile NHIF ya watu wachache, leo SHA tumesajili wananchi milioni 32.2. Pesa ambayo tumelipia gharama ya matibabu kwa mahospitali zetu ni shilingi bilioni 170. NHIF in 10 years haingeweza kulipa hiyo pesa. We have paid 170 billion in 1.5 years. Progressively. Leo utapata ushuhuda. Mumesikia Mahmud anasema hapa mtu wake alikuwa hospitali, bili ikakuja shilingi milioni 1, SHA ikalipa 750. Kusema ukweli, ile harambee ambayo ilikuwa inafanywa michango kila kijiji, WhatsApp group ya kuchanga pesa ya hospitali zimepungua by 80%. Ni kweli ama si kweli? We must say this so that we can ashame the liars and the devil. Sema hiyo. Unasikia mtu anasema SHA haifanyi na yeye mwenyewe hajakuwa mgonjwa, yeye mwenyewe hata hajajiandikisha. Sasa wewe ambaye hujajiandikisha unajuaje SHA inafanya ama haifanyi? Sio kama tunaelewana, my friends. Eh? So leo this afternoon mimi na huyu Aden Duale leo afternoon ya leo tunaenda kuanzisha ambulance service ya emergency ambayo itashughulikia Wakenya wote katika taifa letu la Kenya. Sisi tumesema ndani ya SHA pale kukitokea emergency, kukitokea ajali ama emergency yeyote, hapo ndio tunapoteza maisha ya wananchi wengi. Na kwa sababu hiyo tumesema kama serikali kupitia kwa SHA, hapo kwa emergency, the first 24 hours ya emergency, wale wote ambao wameathirika na emergency wote watatibiwa bila malipo yoyote, malipo itasimamiwa na SHA. Sikizeni my friends, unajua shida ilikuwa ajali imetokea, mtu amekimbizwa hospitali, badala ya hospitali kumtibu wanaanza kuuliza nani atalipa bili. Saa ile tunangojea mwenye kulipa bill, mwananchi amekufa ama ile hali imeharibika zaidi. Ndio tumesema kama serikali, emergency yote, ajali ikitokea mahali popote, ambulance itafika pale, itampeleka huyo mwananchi hospitali, na hospitali atatibiwa, atashughulikiwa Bila ya kuulizwa nani atalipa bill, kwa sababu tumesema bill italipwa na bima ya serikali ya SHA. Nyinyi mnanielewa? Leo we are going to launch the ambulance service for the whole nation. Ndio we actualize na tuokoe maisha ya wananchi wetu. Hiyo ndio kupanga vile ya kubadilisha Kenya. Kenya, my friends, ndugu zangu Waislamu, Kenya haiwezi kubadilika kwa siasa ya bure, kelele, chuki, ukabila, matusi. Haya mambo hayawezi kubadilisha taifa letu. Na ndio mimi nimewauliza hawa wanajaribu kushindana na mimi, nimewauliza ajenda yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Ajenda yenu ni gani? Hata nyinyi mnajua hawana. Mumesikia wakisema ati ile shida kubwa wako naye na housing, ati ni vile watapandisha kuku juu kwa mfuko. Sasa, I mean, surely if that is the kind of alternative we are looking for, you know? Sijui kama tunaelewana jameni. Ndugu zangu watu Waislamu, haya maneno yote nimesema ni kwa sababu mimi nataka tushirikiane ndio tubadilishe taifa letu la Kenya. Mimi nimesema naamini kwa hii taifa. Hii maendeleo wengine wamefanya, tunaweza kufanya hata na zaidi. Na tuko na uwezo. Na ndio nimependekeza Wednesday next week tarehe 12, mimi nataka tuanzishe mazungumzo kama Wakenya. Mazungumzo ya kulenga uchumi na maendeleo. Wengine wanasema hawataki mazungumzo ya uchumi na maendeleo, ati wanataka mazungumzo ya siasa. Sijui kama tunaelewana. Ati wanataka tu tuongee siasa, right ya huyu, right ya ule, right ya ule, na right ya maendeleo iko wapi? Na right ya mtoto ya huyu kusoma iko wapi? Na right ya huyu mwananchi kuwa na matibabu iko wapi? Kuwa na makao ya sawasawa iko wapi? Na hiyo rights zote ziko ndani ya katiba ya Kenya. So we must have a conversation. We should have a conversation as a people of Kenya on actualizing the constitutional provisions that are going to make a difference in the development and the economic prosperity of our nation. Kwa sababu tusipozungumza mambo ya uchumi, tutakuwa tunaweka mambo ya guesswork. Na nimesema ili kusitokee tena, nyinyi ndugu zangu, sehemu ya Northeastern imechelewa na maendeleo, ni kweli ama si kweli? Ili kusitokee tena kitu kama hiyo ya kwamba sehemu za Kenya zingine zinaendelea maendeleo, zingine zimebaguliwa. Lazima tuweke kwa sheria kwamba maendeleo ya uchumi, maendeleo ya mabarabara, ya stima, ya maji, ya masomo, ya matibabu, yote yaweke kwenye sheria na yaseme yatapatikana kila sehemu ya taifa letu la Kenya. Tuendelee na guesswork. Mnataka tuendelee na ile karata ya pata potea? Ati inategemea huyu kama ni rafiki yako, huyu sio rafiki yako. Hatutaki kuweka urafiki kwa mambo ya maendeleo. Tunataka maendeleo yaendelee kwa usawa. Na ndio sababu hiyo nimesema tuko na sheria, andika sheria ya maendeleo ya taifa letu la Kenya this time round. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Ile Vision 2030 Rais wa tatu Mheshimiwa Mwai Kibaki alitusaidia tukaitengeneza. Haikukuwa na public participation ya kutosha. Leo hii tunaandika, sio kama serikali, sio kama viongozi, Tutaandika kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Sisi wote tutachangia katika kuendesha kuandika ruwaza hiyo. Jambo la pili, ile ya Vision 2030 haikuwa na constitutional na legal basis. This time round, we are going to write a vision for our nation based on the constitution, and we are going to prepare a specific law that is going to underwrite the economic prosperity and development of our nation so that we don't make a mistake again and so that we can catch up with those who have gone ahead of us. Nyinyi mko tayari, ndugu zangu Waislamu? Mko tayari? Si mumeniambia mko na wasomi hapa? Si wasomi wa Kiislamu wako hapa? Nyinyi wasomi wa Kiislamu karibuni, mtuambie hii maendeleo tutaiendesha na njia gani? Mtuambie economic development ya Kenya itaendeshwa kwa njia gani? Mtuambie maendeleo ambayo itahakikisha kwamba matibabu imepatikana itaendeleshwa kwa namna gani? And in any case, let me say this, in any case, what is at issue in Kenya today is not whether we can vote or not. What is an issue? What is at issue in Kenya today? If you go anywhere, citizens will say they want us to address the cost of living. Gharama ya maisha. Na gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya chakula. Kwa kushughulika na mambo ya kilimo, ndio chakula ipatikane kwa wingi. Gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya masomo, ndio kila Mkenya aweze kusomesha watoto wake bila ya kuingia kwenye gharama. Gharama ya maisha itashuka pale tukiondoa ama tukipunguza gharama ya matibabu. Ndio sababu lazima tuwe na bima ya afya ambayo itashughulikia Wakenya wote. Gharama ya maisha itashuka pale wale wanaolipa rent na wale wanaolipa mortgage wanalipa kwa bei ya chini. Ndio sababu housing inamwezesha yule ambaye analipa 2,000 ama 3,000 alipe 3,000 na nyumba ikue yake, asiwe ni mtu ya kulipa rent milele. That is how we are going to sort out the cost of living. And that is what the people of Kenya want. And that is why we must have a conversation about the economic prosperity and the development of our nation so that we can create wealth na tuondoe umaskini na Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Nyinyi mko tayari jameni? Mko tayari? Tushughulike pamoja. Tushughulike pamoja. Kwa hivyo na nyinyi ndio mtaamua. Nyinyi ndio mtaamua jamani. Uongozi ya Kenya, Wakenya wataamua. Si namna hiyo? Na Wakenya wataamua kulingana na maono ya kila mtu na ile track record mtu ako naye na ile agenda mtu ako naye. Ama namna gani? Tuko pamoja? Yes. So kuna watu wanafikiri watatuchezea karata ya kamari. Kasongo must go, alafu ati wapite. Hapana, hapana, ikae namna hiyo. Tafuteni sera bwana. Ati watatuchanganya. Ati wakuje tu waimbe hapo, one time Kasongo, must go, sijui nini. Ati alafu wapite. Watapita namna gani? Na vile tuko macho. You have to do the difficult task, my friend. Utuambie wewe cost of living, how are you planning to reduce the cost of living? Mtuambie. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee? Tuendelee na kazi? Mnasema niunganishe Wakenya? Nijenge barabara? Tujenge mashule? Tuendelee na SHA? Niendelee na housing? Tutoe watu kwa vitongoji duni? Kila mtu aishi mahali pazuri? Tuunganishe Wakenya? Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni, nione tuendelee.
Wale majamaa wengine nyinyi mnajua mpango wako naye, sera wako naye, ajenda wako naye, mpango wako naye. Hata sitaki wasukume sana, eh? So asanteni sana. Sasa so nafikiri tumefikia tamati, eh? Kuna jambo ambayo hawa viongozi wameniuliza. Hawa ndugu zangu wa TIPK wamesema wako na mahali wanalipa rent kule Mombasa. So mimi nitatafuta viongozi wetu wa kutoka Mombasa, Omar Hassan Joho na wengine kina Omar hapa, kina Hassan Joho, Abdul Samad na wengine. Mimi nitatoa mchango wangu wa milioni 50, wajaze, wapange hiyo maneno. Na pia ule mtu wangu wa kutoka Rift Valley na kutoka ule mtu wangu ule jamaa huyu amesema tujenge mahali pengine pa kufundisha kule Western Kenya, mahali ya kufundisha walimu wa dini na walimu wale wengine wa madrasa, tupange na hukule nyumbani. So nyinyi, wewe utapanga na mimi tutaongea tukielekea nyumbani kule. Hii barabara sasa imetengenezwa ya Mau Summit itakamilika next year, tutakuwa tunatembea haraka haraka, na nitakutafutia milioni 20, mtafute mahali tutajenga pale. Basi ndugu zangu Waislamu, tumekubaliana, si mkirudi nyumbani mtasalimiana nyumbani, mtapeleka salamu zetu. Mimi nawatakia heri jameni, nawatakia baraka ya Mungu. Mungu awajalie, Mungu awapatie maombi ya mioyo yenu, abariki taifa letu la Kenya, atubariki sisi zote. Na mnapoondoka, sasa hata na nyinyi niwaulize, yaani mnafikiri ya kwamba mnaweza kuja hapa kwangu?